Watu washazoea au mashabiki na wapenzi wa boxing washazoea kwamba ushindi kutoka na bondia anacheza na bondia kutoka nje labda ni KO au mpinzani asimalize raundi. Kwa upande wangu majaji wapo sahihi, wapo sahihi kwa sababu wameangalia ni ngumi gani zenye point mpaka wameweza kunipa ushindi. Lakini tukizungumzia performance, kiukweli sikucheza vizuri, hilo nakiri kucheza vizuri na watu hawakumuona Mfaume yule. Kwa sababu gani? Na sababu kuu kama tatu au nne. Sababu ya kwanza, nimekaa nje ya ring muda mrefu sana, hata kilo zangu zilikuwa zimeongezeka, kwa hiyo nilikuwa nipo katika maandalizi ya kupunguza weight ya. Na sababu nyingine kwamba nilifanya upasuaji mkubwa wa mkono, kwa hiyo nilikuwa siamini kama je nipo sawa, lakini nashukuru Mungu operation imeenda vizuri, sikuweza kusikia maumivu ya aina yoyote. Na sababu ya tatu kwamba huu ni mchezo, kuna siku mtu unaamka vizuri na kuna siku mtu unaamka vibaya. Kwa hiyo nikiri kwa mashabiki zangu kwamba sikuonyesha mchezo mzuri, lakini pia vile vile kwamba tumerudi, ni muda mrefu nilikuwa naomba pia ya mechi on favor, lakini kwamba tumerudi, basi next fight, kwa sababu niko salama, niko mzima wa afya, watu watamwona mapafu ya mbwa yule. Kiukweli kwamba changamoto hapa katikati, mara si maajali, mara si maoperation, mara si weight, kubadilishiwa mpinzani, yote yamechangia psychology pia haikuwa vizuri. Kwa hiyo nikasema kwamba niwaahidi mashabiki zangu na niwashukuru kwa support yao, na Watanzania niwatoe pressure, niwatoe off, niko salama, sina injury ya aina yoyote. Kwa hiyo mechi inayokuja nitafanya vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yoyote.
Sababu kubwa umesema ni kukaa nje ya ring kwa muda mrefu. Pengine nini kilipelekea wewe kukaa nje ya ring kwa muda wote huo na ni muda gani?
Ni takriban miaka 3 kasoro toka sekeseke la wadhamini wetu wakuu Azam walivyokuwa nje ya kuonyesha mapambano live, lakini walivyorudi na mimi nikaona hii ni fursa, kwa nini niiache, ngoja niicheze. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa maandalizi haya. Kwa hiyo naweza nikasema pia imechangia, lakini yote kwa yote niwashukuru Azam TV kwa kuweza kurudi, na tunaona Clouds Media mnatusapoti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula na kuangalia Mfaume anawaletea kitu gani. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki zangu na wapenzi wa boxing, na niwaombe radhi sana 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 sana, kwa sababu watu walishazoea kwamba Mfaume ni mtu wa kucheza ngumi, ni Mfaume mtu wa burudani, lakini imekuwa tofauti na kile ambacho nilichokionyesha tarehe 26 pale Leaders. Kwa hiyo naweza kusema yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wakae mkao wa kula, mechi inayokuja nani atakayekatiza mbele yetu, na naahidi nitafanya vizuri zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mfaume, umekiri kwamba wewe mwenyewe hujacheza kwenye kiwango ambacho ulikitarajia.